Njia wakati huu Baba, tengeneza njia kwa maisha yetu Yesu. Sandelianarakatalaba. Oh. Elelelelekayandarabagandaribo. Mighty Lord. Oh my God. Mwambie tu Baba akutengenezee njia. Ni wakati wa kutengenezewa njia na Yesu. Katika msimu wa haya maombi, Yesu akutengenezee njia. Oh! Andelika ya bagari moye ndori. Mwambie tu Bwana wa mabwana, nimekuja. Nimesikia watu walitengenezewa njia. Na mimi Baba nimekuja kwa haya maombi tu. Yesu wangu nitengenezee njia. Tengenezee njia Bwana. Sina connection ya dunia hii. Sijui mtu wa kuniinua. Yesu ninakuomba tu. Mwambie tu Yesu akutengenezee njia. Oh, kwa maisha yako mwambie tu Yesu. Yesu nitengenezee njia. Siwezi bila wewe. Oh my God. Kwa familia niliyotoka hawajiwezi. Hawawezi wakaniinua vile ninataka. Hawawezi wakanipenda vile ninataka. Yesu ni wewe tu Bwana. Kwa haya maombi Bwana nimekuja. Ni maombi ya kutengenezewa njia. Oh my God. Mwambie tu Simba wa Yuda wakati huu ya kwamba kutengenezee njia. Maisha yako hawezi. Oh.
Sema tuna Baba wakati huu. Ni msimu wa maombi. Just speak and declare before the Lord. Your ways will be made by the Lord. Your ways will be made by Jehovah. Your ways will be made by Him. Oh my God. Yeah. Mwambie Baba. Sema tuna Bwana. Speak to the Lord this day. It is the day of the Lord in our lives. Oh. Oh. Mwambie tu Bwana. Sema tuna Baba wa mabwana. Saketele pakayanta ribozeketelebe. Rakaya dalabaganda. Mighty Lord. Hakuna kama wewe. Wewe ni Adonai. Tengeneza njia yetu Yesu. Mighty Lord. Mwambie tu Bwana wakati huu. Sema tuna Bwana, fungulisha mbingu yako. Fungulisha mbingu kwa maombi. Fungulisha mbingu kwa maneno ya kinywa chako. Fungulisha mbingu kwa ajili ya nafsi yako. Fungulisha mbingu kwa ajili ya siku ya leo. Tangaza mbingu yako ikafunguke. Tangaza mbingu yako ya siku ya leo. Jehova kufungulie mbingu kwa maombi haya. Bwana kufungulie mbingu kwa maisha yako. Katika msimu wa haya maombi, mwambie Baba kufungulie mbingu ili jina lako likaweze kutajwa mbinguni, ili watoto wako watajwe mbinguni, kazi ya mikono yako itajwe mbinguni. Mwambie Jehova siku ya leo ya kwamba afungulishe mbingu yako, ya kwamba mbingu yako ifunguliwe, ya kwamba mbingu ya maisha yako ifunguliwe, ya kwamba mbingu ya kazi yako ifunguliwe. Ambia Baba, nimekuja leo, ninaomba mbingu yangu ikafunguliwe. Wakati mbingu imefunguka, kunakuwa na upenyo wa maombi. Wakati mbingu imefunguka, kutakuwa na upenyo wa kiafya. Wakati mbingu imefunguka, kutakuwa na upenyo ndani ya maisha yako. Wakati mbingu imefunguka, maisha yako yatainuliwa. Wakati mbingu imefunguka, kazi ya mikono yako itabarikiwa. Wakati mbingu zimefunguka, watoto wako watainuliwa. Wakati mbingu imefunguka, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Ambia Jehova siku ya leo, nimekuja mbingu yangu ifunguliwe. Ninafungulisha mbingu ya maisha yangu, ninafungulisha mbingu ya maisha yangu, ninafungulisha mbingu ya maisha yangu. Nimekuja mbingu yangu ifunguliwe, nimekuja mbingu yangu ifunguliwe. Ninatamani nikuone Jehova katika maombi yangu siku ya leo. Yesu, ninataka nikuone, ninatamani nikuone Bwana katika ibada ya siku ya leo, katika msimu huu wa maombi. Nimekuja nikiwa shujaa mbele zako Baba katika siku ya leo, vile taifa linasherehekea mashujaa, Baba yangu nimenyenyekea chini yako, unifanye niwe shujaa mbele yako, ili mbingu zangu zifunguliwe. Wakati watu wanasherehekea Bwana kuhusiana na mashujaa wa taifa hili, nimenyenyekea, unifanye shujaa mbele zako Bwana wa mabwana, mbele zako mfalme wa wafalme. Afanya kazi yangu ikawe shujaa mbele zako Jehova Bwana, afanya watoto wangu wawe mashujaa. Nifungulie Mbingu yangu Yesu. Mwambie Baba akufungulie mbingu ukamuone ndani ya maisha yako. Mwambie Yesu akufungulie mbingu ukamuone katika huduma uliopewa. Mwambie Baba akufungulie mbingu katika jina la Yesu Kristo. Mbingu zikifunguka yako, maisha yako yanainuliwa. Mbingu ikifunguka kwa ajili yako, watoto wako wanapona. Mbingu zikifunguka kwa ajili yako, wazazi wako wanapona. Mbingu zikifunguka kwa ajili yako, nyumba yenu inapona. Ambia Yesu siku ya leo, nifungulie mbingu ya maisha yangu, nifungulie mbingu ya huduma wangu, nifungulie mbingu kwa haya maombi. Nimekuja nifunguliwe mbingu. Baba, nifungulie mbingu. Ninaomba Bwana mbingu zifunguke kwa ajili ya maombi yangu Bwana, nisiwe wa kuomba bure, bali mbingu zifunguke, bali mbingu zifunguke, bali mbingu zifunguke. Nisijinyime bure Bwana, wacha mbingu zifunguke, nisiwe hapa bure Baba, wacha mbingu zifunguke, nisiwe nimetumia hii siku kama bure mbele zako Baba yangu. Naomba mbingu zifunguke, nisiwe nimetumia hii siku Bwana ikaleta faida kwangu. Ninaomba mbingu zifunguke. Fungua mbingu kwa maisha yangu. Ninatamani nikuone Yesu, ninatamani nikuone Bwana katika maisha yangu, ninatamani nikuone Yesu katika huduma huu, ninatamani nikuone Bwana katika kazi ya mikono yangu, ninatamani nikuone Yesu katika mienendo yangu. Baba yangu, nifungulie mbingu. Ambia Bwana afungue mbingu yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana kufungulia mbingu katika huduma uliopewa. Mwambie tu Baba, fungulisha, fungulisha mbingu yako, fungulisha mbingu yako kwa maombi, fungulisha mbingu yako kwa maombi, fungulisha mbingu yako kwa maombi. Mwambie Baba kufungulia mbingu katika maisha yako. Mwambie Jehova, siku ya leo ninaomba mbingu zangu zifunguke, ninaomba mbingu ya maisha yangu ifunguke, mbingu kwa ajili ya watoto wangu Baba yangu ninaomba ikafunguke, mbingu kwa ajili ya huduma huu Baba ninaomba ikafunguke, ili maombi ninayoomba Bwana yapate upenyo mbinguni, yapate upenyo mbinguni. Maombi ninayoomba juu ya maisha yangu yapate upenyo mbinguni. Maombi ninayoomba juu ya watu wako yapate upenyo mbinguni. Fungulisha mbingu mpendwa, ambia Bwana kufungulia mbingu katika maisha yako. Ambia Bwana kufungulia mbingu kwa sababu ya maombi yako, mbingu hizi kafunguke, maombi yako yapate upenyo, yawe manukato mbele ya Bwana. Maombi yako yapate upenyo, yawe manukato kwa kiti cha enzi. Maombi yako yapate upenyo, yawe manukato mbele za Jehova. Maombi yako yapate upenyo, yawe manukato mbele za Yesu. Mwambie Baba, nimekuja, mbingu yangu nifungulie, mbingu yangu nimfungulie. Imezuiliwa mara mingi, wakati mwingi nimeomba, lakini aje sijapata majibu. Lakini Yesu, ninakuja katika mfungo huu wa maombi, ninaomba Bwana, tengeneza mbingu yangu. Make a heaven for me, my God. Open up the heaven for my life. Mwambie Baba siku ya leo, let the Lord open the heaven for your life this day. Let the Lord open the heaven for your business today. Mwambie Baba kufungulia mbingu. Let the Lord open for you the heavens in your life. Let the Lord open for you the heaven in your spirit. Let the Lord open for you the heaven in your career. Let the Lord open for you the heaven in whatever you are doing. Let the heavens be opened up on your life. I pray, I pray, I pray, I pray, I pray. Makatala bagantori zaya leketerema kaitati kadabaganda. Let the Lord open my heaven. My Father, my God, let my heavens be opened. My Father, my God, let heavens be opened. My Father, my God, open the heavens for my life. I want to know you better. I want to move by you better. I want to understand you better. I want to tackle in your presence better. I want to pray for in your presence better. I have been doing, Lord, without understanding. But Lord, I pray today, Jehovah, I want to know you better, my Father. I want to know you better, my God. I want to know you better, my Lord.
There are things I don't know, and I come before you today that I may know you better in my life, that I may know you better in my heart, that I may know you better in my ministry. In this church, Jehovah God, we come today that we may know you better, that we may know you better. Adonai, King of Glory, we want to know you better. Mwambie Baba siku ya leo that you may know him better through an opened heaven, that you may know him better through an opened heaven. Mwambie tu Bwana wa mabwana, you may know him better through your prayers of today, that you may know him better, that you may know him better. You have been knowing Jehovah, but this day of today, I tell the Lord, I have come. I want to know you better in my life. I want to know you better in my life. I want to know you better in my spirit. I want to know you better in my family. Lord, I have come to know you better. Jehovah, I have come to know you better. I have been hearing about you when David spoke about you, but when he was young, upon his time that he was, he has never seen the righteous forsaken. My God and my Father, I want to know you better. Mwambie Bwana siku ya leo that you may know him better. My God and my Father, there are people that knew you better. Abraham knew you better. He walked with you, my Father. And today I come, Jehovah, that I may know you better. I have known better, O God, of things of this world. I have known the internet. I have known my family line. I have known things that I do. I have known the works of my hands. But Jehovah, I appear. I want to know you better in my life this day. I want to know you better in my spirit this day. I want to know you better. Be hungry for the Lord. Be hungry for the Lord. Be hungry for the Lord. Develop the hunger of the Lord. Develop the hunger of the Lord. Be hungry for God this day. Hakuwa na njaa ya Bwana katika maisha yako. Mwambie Bwana, nataka nikujue, ninataka nikujue, ninataka nikujue. Nimesikia habari zako, nimekusikia Bwana Yesu, ninataka nikujue. My God and my Father, I want to know you better in my life, King of Glory. I have come in this prayer and fasting moment, Jehovah, just to know you better in my life this day, just to know you better upon my family, in the lives of my family. Larika tudia na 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 rekete tete liba yanda rapada karipia tote lepedeketorimazia lapaita tote kata lepekodo lepozitete rekanta na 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 makaita ti. Hey, my Father, I want to know you better this day. Mwambie Baba, I want to know you better. Ninataka nikujua vyema ndani ya maisha yangu Jehova. Mwambie Yesu, nimekuja, ninataka nikujue zaidi. I have hearing about you. I have hearing about you. I have been speaking what people know you better. I have been giving a revelation, but today, Lord, I have appeared. I want to know you better. Shalikatadabagaraba. Mwambie Baba, ninataka nikujue zaidi, ninataka nikujue zaidi kwa sababu ya maisha yangu, ninataka nikujue zaidi. Mwambie nimekuja kwa haya maombi ili Bwana nikujue zaidi, nimekuja kwa haya maombi ili Yesu nikujue zaidi. Ninajua kwako ni upuuzi Yesu, kile ninajua Bwana kwako ni ujinga, kwako ni upumbavu. Ninaomba ya kwamba Bwana nikujue zaidi. Mwambie Yesu siku ya leo, Baba yangu, ninatamani kujua. Ukijua Yesu maisha yako yataenda vile unataka. Ukijua Yesu kwa maisha yako, yako ongozwa na ukijua Yesu katika huduma wako, Bwana atakupigania. Ukijua Yesu katika maisha yako, mambo unafanya yataongozwa na Yesu. Mwambie Yesu, nimekuja kwa hii nyumba katika haya maombi ya mfungo na maombi, Baba yangu, ili nikakujue zaidi. Hey, my Father. Oh, oh my God.
Tatataya takapa.
Oh, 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 my Father.
Father, show yourself alone in my life. Show yourself. Oh. Anderekaya da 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 da. Lemeketele barikaya da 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 da. Rapada bagada bada baria da da. Lemeketolo boribakaya da da baba. Mantolo boseria ta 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 ta. Rekaya talabakali mokotolo boya. Marabakada bada baria daraba.
Hey!
Shale. Oh my God. Andereboli makatarabakaya. Alesha kataya ta ta. Oh my God. No.
Hey!
Yes, Lord. Hey. Oh, Salimarakaya da karabakada bakariba. Lemeko tolobori makaya takata kata kata paka. Repea na kalika tayaba kariana makaya tapa. Repe sorea na katita. Rabo seleke te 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 toria. Wakwatuya mokosia tatapa. Oh my God. Oh my Father. Jesus. Oh, King of glory. Oh. Sheleata katabakarima. Lemeketeriana bakata labaya. Shendelelelelianda bakai. Shendelelelianda bakaya nakata. Seteteteteterikayada.
Oh, ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia kwenye maisha yako leo. Yeye ni Baba. Oh, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia kwenye ndoa yako Baba. Yeye ni Bwana. Oh, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia kwa watoto wako leo. Yesu yupo, anaweza yote, anatengenezea njia. Yesu anatengeneza njia kwa huduma yako mama. Yesu anaweka njia leo. Oh, anatengeneza njia. Yesu anatengeneza njia. Oh, ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza. Mwambie Yesu ametengeneza njia kwa maisha yako, ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza kwa watoto wako, ametengeneza njia. Bwana Yesu ametengeneza njia. Oh, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza kwa maombi yako, ametengeneza Baba, ametengeneza.
Ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia, Baba ametengeneza njia, Yesu ametengeneza njia, ametengeneza njia,
Bwana Yesu ametengeneza njia. Yesu kwa huduma yako ametengeneza njia. Mwambie Yesu ametengeneza njia, ametengeneza njia.
ametengeneza njia,
Yesu
Yesu ametengeneza njia,
kwa maisha yako
ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia, Yesu ametengeneza njia, kweli ametengeneza njia,
Bwana Yesu ametengeneza njia, ametengeneza. Mwambie Yesu ametengeneza njia, ametengeneza njia.
Yesu ametengeneza njia, kweli ametengeneza njia,
Kwa ibada hii Bwana Yesu ametengeneza njia.
njia, ametengeneza njia, Yesu ametengeneza njia, kweli ametengeneza njia, ametengeneza njia,
Mwambie Yesu kwa maombi yetu amna, ametengeneza njia
Yesu ametengeneza njia, kweli ametengeneza njia,
kwa watoto wako Bwana Yesu
ametengeneza njia, ametengeneza njia, Baba ametengeneza njia, kweli ametengeneza njia,
mwambie Yesu Yesu kwa huduma wako mwambie Baba
ametengeneza njia, ametengeneza njia, Yesu ametengeneza njia,
siku ya leo
Yesu ametengeneza.
Ametengeneza njia.
Mwambie Baba ametengeneza njia. Yesu ametengeneza. Hapa Maguguni ametengeneza njia.
Kweli
Oh, ametengeneza njia. Ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia. Ulikuwa chini sana, lakini siku hii ya leo, oh, amekutengenezea. Yesu ametengeneza njia. Sema na mimi
ametengeneza njia.
Mwambie Yesu,
Ametengeneza njia.
Yeah, ametengeneza njia.
Yesu ametengeneza njia.
Ametengeneza.
Kweli ametengeneza njia.
Bwana Yesu,
Ametengeneza njia.
Haleluya.
Ametengeneza njia.
Baba ametengeneza.
Baba ametengeneza Kweli ametengeneza njia.
Imba tukimaanisha
Ametengeneza njia.
Yesu ametengeneza njia.
Ametengeneza njia.
Oh,
Baba ametengeneza njia.
ametengeneza.
Kweli ametengeneza.
Ametengeneza njia ya maisha yako.
Ametengeneza njia.
Ametengeneza njia ya moyo wako katika ibada yako mbele zake.
Ametengeneza njia. Ametengeneza njia.
Kwenye ibada
Oh, ametengeneza njia.
amekutengenezea njia.
Ametengeneza njia.
Oh my Father, Yesu amekutengenezea njia siku ya leo.
Ametengeneza. Ametengeneza njia.
Mwambie Baba, amekutengenezea njia katika maombi haya.
Ametengeneza Oh,
Ni Yesu amekutengenezea njia.
Ametengeneza
Ametengeneza njia. Santelikatatata.
Ametengeneza njia.
Yesu ametengeneza njia.
Ametengeneza njia.
Njia ndani ya maisha yako ametengeneza. Santelikatala magaraba.
Ametengeneza njia.
Mighty Lord. Shalikatatata. Ametengeneza. Mighty Lord. Shalikatatata bakarimayanda. Oh my God. Kwenye moyo wako wewe. Shantelikataraibayantolima.
Ametengeneza.
Ametengeneza njia yako. Shantelikayana.
Ametengeneza
Ametengeneza njia ndani ya maisha yako.
Ametengeneza Ametengeneza.
Oh, kufika hapa ni njia ya Bwana.
Njia. Baba ametengeneza.
Ametengeneza njia. Yes Lord. Raketerika yanta ribosha.
Ametengeneza njia.
Rapaita tika tolipa yanta.
Ametengeneza njia.
Oh my God.
Ametengeneza
Kwenye ndoa yako.
Ametengeneza.
Ripanta na katolibayanda.
Ametengeneza.
Unaingia kwa jina la Yesu.
Ametengeneza njia.
Sentelipakatadaba. Kwa watoto wako wewe.
Ametengeneza njia.
Santeria tatabakaya. Repaika tolima katodia.
Ametengeneza
Remeketolimayanda.
Ametengeneza
Ametengeneza njia.
Ametengeneza.
Hey!
Ametengeneza.
Oh my God.
Kweli ametengeneza njia.
Oh my Father.
Yesu
Naona njia mbele yako.
njia.
Ametengeneza na njia ndani ya maisha yako.
Ametengeneza njia. Ametengeneza njia.
Lelelelelelelele.
Ametengeneza
Napaya na bakarimayana.
Ametengeneza.
Kwenye moyo wako.
Ametengeneza.
Ripayantarabosekete.
Ametengeneza njia.
Oh. Selelelelekatadaba. Makatolipayantarabakanda.
Ametengeneza.
Kwenye biashara.
Ametengeneza njia.
Ai. Oh.
Ametengeneza.
Yes, Lord. Salima katayadaba.
Njia.
Hey. Ametengeneza njia.
Ametengeneza.
Yesu amekutengenezea njia katika ibada hii.
Ametengeneza. Kweli ametengeneza.
Ripatatolepakatorima.
Ametengeneza njia.
Ametengeneza.
Njia.
Sandelikayadaba. Rikantolimakatayadaba.
Njia.
Ametengeneza njia.
Ametengeneza.
Mwambie Baba ametengeneza njia.
Ametengeneza.
Imba ukimaanisha Yesu amekutengenezea njia.
Yesu amekutengenezea njia kwa haya maombi.
Ametengeneza njia.
Ametengeneza.
Ametengeneza njia.
Tangaza kwa maisha yako njia zilizokuwa zimefungwa, Yesu ametengeneza.
Ametengeneza kweli, ametengeneza njia. Ametengeneza baba yangu, ametengeneza njia, ametengeneza kweli, ametengeneza njia.
Kwenye ndoa yako njia zilizokuwa zimefungwa zote, Yesu amekutengenezea. Alima katolema kwa maisha yako.
Yesu ametengeneza njia. Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia kweli, ametengeneza njia.
Repetetotia rikaya na ria tapaya liposhikatata. Tangazia maisha yako, ametengeneza.
Yesu ametengeneza njia. Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia.
Oh, my Lord and my Father. Rebeketolimayanda
Ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia kweli, ametengeneza njia.
ametengeneza. Mwambie Baba, oh Baba, haleluya.
Baba ametengeneza baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia kweli, ametengeneza njia.
Nasema kwa maisha yako, pasipokuwa na njia, Yesu ameweka njia.
Yesu ametengeneza njia.
Nasema ndani ya moyo wako, kwenye swali lako, ametengeneza.
Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia kweli, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia.
Amekupa jibu lako.
Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia.
Mwambie Bwana wa mabwana ametengeneza njia.
Yesu ametengeneza njia, ametengeneza njia.
Shantelima. Nasema ndani ya nyumba yako ametengeneza njia.
Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza kweli, ametengeneza
Mwambie Bwana wa mabwana, oh, ulikuwa hawezi, akatengeneza njia.
baba yangu ametengeneza, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia kweli,
Ametengeneza. Oh Baba, ndani ya huduma huu, kwenye madhabahu haya ametengeneza njia.
ametengeneza njia kweli, ametengeneza njia.
Mwambie Baba wa mabwana, ndani ya nyumba hii, kwenye maswali yote, ambia Bwana Yesu, nasema Bwana wa mabwana, ndani ya nyumba hii leo anatengeneza njia ndani ya maisha yetu.
Baba ametengeneza njia. Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia kweli, ametengeneza njia. Baba ametengeneza, baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza kweli, ametengeneza njia.
Mwambie Bwana wa mabwana, ndani ya moyo wako leo anatengeneza njia.
Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia kweli, ametengeneza njia.
Oh, Bwana wa mabwana, oh my Father, ndani ya ndoa yako anatengeneza njia.
Baba yangu ametengeneza,
Nasema Bwana wa mabwana, nasema yeye anaweza ndani ya uzao wako anatengeneza njia.
ametengeneza baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza kweli, ametengeneza njia.
Mwambie Baba wa mabwana, shendelibaya, nasema anatengeneza, anatengeneza njia katika maombi yako.
Ametengeneza njia. Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia kweli, ametengeneza njia.
Baba, kwenye nyumba hii leo Baba anatengeneza.
Baba yangu ametengeneza njia kweli, ametengeneza njia.
Baba, wewe ni Bwana kwa imani ya mitume, kwa imani ya mitume anatengeneza njia kati yetu leo.
Yesu ametengeneza njia. Baba ametengeneza njia. Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza,
Hey, shandelia na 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 na.
Baba ametengeneza njia.
Mwambie Yesu,
Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia.
mwambie Baba ametengeneza njia.
Yesu ametengeneza njia.
Oh my God, ametengeneza njia.
Ametengeneza njia. Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia,
Baba yangu ni wewe tu Bwana. Imba ukitangazia maisha yako, ametengeneza njia, ametengeneza njia, ametengeneza njia ya mafanikio yako, njia ya kuinuliwa kwako, njia ya baraka zako.
tengeneza njia, ametengeneza, ametengeneza, ametengeneza njia. Yesu ametengeneza njia. Yesu ametengeneza.
Ametengeneza njia.
Baba yangu ametengeneza njia, ametengeneza njia.
Imba ukimaanisha wimbo huo. Ametengeneza njia ya maisha yako.
Yesu ametengeneza njia.
Hakuna Mungu kama yeye.
Baba ametengeneza
Ametengeneza njia.
Baba yangu ametengeneza njia.
Ametengeneza njia.
Ametengeneza njia.
Ametengeneza njia.
Oh my Father, mighty Lord.
Ametengeneza njia. Ametengeneza njia.
Inua tu mikono yako katika jina la Yesu. Father, we thank you. We are here to worship you.
Yes.
Father, we know you have made a way for us.
Yes.
Lord, in this season of these prayers and fasting, you are our Father and our Lord. We depend on you in everything. You are going to make us grow spiritually.
Yes.
You are going to lift us higher. You are going, Lord, to make a way where it seems to be no way. Lord, any kind of sea that is ahead of us, Lord, you are going to make it part for us, and we will enjoy the goodness of this land. Lord, we will declare your goodness because you are our Father.
Yes.
We thank you and we give you glory. In the name of Jesus, we do pray and believe.
Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Please, you can have your seat dakika kadhaa. I want to speak something. I want to teach something before we may again enter in prayer. Please, time is very little. Muda ni mchache. Ninajaribu sana, but time is really, we are really out of time because the day is almost over. Praise be to the living God. I want to teach about power of fasting. Power of fasting is what I want to speak this day in the name of Jesus. As we are here in this season of prayers and fasting, so I want us to learn about power of fasting. Praise the Lord. You know, many people are, we live in the world where people don't fast. People like eating. Watu wanapenda kukula kuanzia Januari mpaka Disemba. Mtu atakula tu, atakula tu. Mkristo utakula tu. Eh? Praise be to the living God. Power of fasting. Praise be to the living God. A Christian should fast. There are some things you cannot do in this generation until you fast. Praise be to the living God. Kuna vitu hawezi fanya kama Mkristo hadi uingie katika maombi ya mfungo. Bwana asifiwe sana. No matter how you lead people in worship, how you lead people in praise, how people celebrate and enjoy before you, there are things you will never do in life until you fast. Praise be to the living God. Many people need, wanataka tu mtu ukule vizuri, ukae vizuri, you enjoy life. But in spirit world, there are some doors you will never open. They only hear the language of fasting, nothing else. Praise be to the living God. And fasting is among the things and that was founded by also patriarchs. Amen. Wale wazee wa kitambo ndio walianzisha fasting. Bwana asifiwe sana. Hakuna mahali Mungu aliambia mwanadamu ya kwamba enda ufunge. Praise the Lord. Lakini ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa fiche ya kwamba watu wangefunga wangeona Mungu, na Mungu akaficha hiyo siri kwa watu wachache peke yao, ndio wakaanza kugundua na ndio wakaanza mifungo, na sisi pia tukakuja tukaadopt. Na hii siri imekuja imefichwa mpaka kwa makanisa, watu hawafungi. Hii siri imefichuliwa tu wachache, na nashukuru Mungu maana tuko wachache hapa. Bwana asifiwe sana. Tungesema leo tunagawa mikate, tungekuwa tumejaza ili kanisa, watu wangekuwa wamejaa mpaka nje, watu wangekuwa wanapigania pale kwa gate. Lakini leo tulisema ya kwamba ni siku ya maombi na kufunga. Hii siri hufichuliwa kwa wachache peke yao, sio wote. Bwana asifiwe sana. Now, among mambo ambayo yalifichuliwa ni fasting, kufunga. Hiyo ndio jambo, maana baadhi ya mambo ambayo yalifichuliwa ni fasting. Praise be to the living God. Hallelujah. We are here to fast and we are not here to eat. Hatuko hapa kukula, tuko hapa kufunga. Bwana asifiwe sana. Na kufunga ni baadhi ya vitu ambazo zilikuwa zimefichwa. Now, wacha tuingie katika maandiko. Leo nitafundisha kwa uwepo, kwa kulingana na vile Mungu atanisaidia hapo, kwa sababu leo naomba neema ya ufundishaji kae ndani yangu ili tuweze kufundishana haya mambo vizuri. Amen. Praise be to the living God. Kuna mambo ambayo watu walianzisha. Mtu anaweza anzisha kitu. Mtu anaweza anzisha kitu na kikue mtindo kwa kizazi kijacho, katika Ukristo. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote anaweza anzisha kitu kikuwe mtindo wa kizazi kijacho. Nataka niwapee ufunuo. Abrahamu ndio mwanzilishi wa ibada. Maandiko inasema ya kwamba Abrahamu akaenda akaabudu Mungu. Na ndio maana kwa ibada hawezi abudu bila Mungu, bila Ibrahimu. Ibrahimu ndiye alianzisha. Ibrahimu ndiye alikuwa wa kwanza abudu Mungu. Praise be to the living God. Katika maandiko, haleluya. Bwana asifiwe sana. Now, kuna vitu hawezi fanya. Kuna vitu pia unaweza fanya watu waige katika Ukristo. Praise the living God. Now, ninataka niwape mfano mwingine. Nyimbo ambazo tunaimba leo. Nyimbo ambazo tunaimba leo kama kanisa, unapata Wakristo, especially sisi wa Pentecoste, tulikuja tuna kasumba tukaelewa ya kwamba nyimbo za kuimba polepole ni worship, ndio? Kuna mtu alianzisha huo mtindo ya kwamba nyimbo za kuimba polepole zinakuanga worship na nyimbo za kuimba haraka haraka ni praise. Kwa mfano, mtu anaweza kuja imbe wimbo ya "He Baba, he Baba, he Baba pokea sifa." Haleluya. Ukute watu wameingia kwa maombi wanaabudu. Praise be to the living God. Lakini wimbo wenyewe unaongelelea sifa. Haleluya. Praise be to the living God. Aya, upate yani mtu alianzisha huo mtindo katika kanisa la Kipentekoste. So tukajua ya kwamba nyimbo zote za kwenda polepole hizo ni worship. Hata ikuwe ndani maneno ya sifa, tunajuanga hiyo ni worship. Nasikia wacha tuabudu Bwana, tuabudu Bwana. Lakini wimbo ni maneno. Maneno yenye yanatoka ina determine are we worshiping or praising? Praise be to the living God. People founded it. Mtu alianzisha. Pia wewe wacha nikushangaze mpendwa. Anybody here can pray for the sick and they can be healed. Anybody here can raise the dead. Anybody here, praise be to the living God. Anybody here can perform signs and miracles. But the question is, are you ready? Praise be to the living God. We are in the church where people, watu wanabagua, wanasema kuombea wagonjwa ni apostle, kuombea wagonjwa ni fulani, ni pastor, ni nani, ni nani. Anybody in the body of Christ can do it. The Bible says that signs and wonders shall follow believers. Praise be to the living God. Anybody that is a believer can be followed by the signs and wonders of our Lord. Praise the living God. As long as you believe the Lord, you can also be among the performers of signs. And that is why in this generation, many people are mocking Christianity because there is nothing we can show off apart from the word. You can teach people the word, but you cannot prove the word. Why? Because people that are teaching the word are not engaging themselves in fasting. You know, fasting is generating power. Praise be to the living God. You can know the word. You can speak the word. But the problem is performing the word through signs and wonders and miracles. Praise the Lord. Anybody can do it. Anybody sitting here can do it. But the problem is, you, if you are ready, are you ready to do it? Praise be to the living God. Now, I want us to go to read the word in the book of Ezra. You know, I was making a foundation of people that made things. Watu ambao walianzisha mambo. Watu ambao walifanya mambo ya kwanza, like na yakakuwa kumbukumbu mpaka wakati huu. We find to meet somebody like Abel. Abel mpaka in the book of Hebrews inaandikwa ya kwamba na sadaka yake, the sacrifice of Abel, praise be to the living God. The first man to offer a sacrifice was Abel. Praise the Lord. He was a man that he could give. Mali toa. Bwana asifiwe sana. Na unaweza fanya kitu ambacho kinaweza kuwa mtindo. I was reading the story of our fathers in the Lord, men that did greater works of the Lord when we were not born in this world. Praise be to the living God. Or maybe when we were existing, but we were not stronger in Christianity. We come to learn there were men ambao walikuwa wanatetemesha miamba. Bwana asifiwe sana. Jamaa anakuja anaambia mfalme ya kwamba hakutanyesha. For 3 good years, it will not rain. Except by my word. Unless I speak, king, unless I speak, it will not rain. Unless I speak, it will not rain. Bwana asifiwe sana. Jamaa by his word Mambo inafanyika. What is the problem of the church of today? We love eating so much. The appetite of the church of today is very higher than prayer itself. Praise be to the living God. The appetite is so higher than prayer itself. We are living in the world where we like eating than doing things of the Lord. We like eating than fasting. Praise be to the living God. So he made, now, I was about, wacha tuingie katika maandiko. Kuna mambo mengi ambayo nataka niruke ili kwa sababu ya muda. In the book of Ezra, tafadhali kama umefika pale, Ezra 8:21. Ezra 8:21. Kama umefika pale you can read katika jina la Yesu. Ezra chapter number 8 verse number 21. Please, Ezra is not in the New Testament. Ezra is in the Old Testament. Sianze kutafuta kwa New Testament. Ezra iko kwa Old Testament. Ezra chapter number 8. If you are there, you can read from your Bible in any version.
Amen. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili yetu wote.
Amen. Praise be to the living God.
Amen.
This is now Ezra. He decided to go. He proclaimed a fast. The Bible says in English version, then I proclaimed a fast there at the river Ahava, that we might afflict ourselves before our God to seek on him a right way for us, to seek, we may, to seek of him. The Bible says, then I proclaimed a fast there at the river Ahava, that we might afflict ourselves before God. We might afflict ourselves before God, so that God can do what? So that God can show us a right way. Praise be to the living God. A right way for us and a right way for our children. Hallelujah. Yeah, this Ezra, he chose to fast, to go before the Lord, to seek God, so that God may show him a way. There are times some ways cannot be seen in your presence. Unless God shows you a way, you will never see. Bwana asifiwe sana. Unaweza soma maandiko vizuri, uelewe na ile kizungu yenye maandikwa, lakini bila Mungu kukuonyesha njia, hauwezi ona ufunuo ndani ya hayo maandiko. Praise be to the living God. The Bible says that he chose to afflict himself. Praise be to the living God. My reader, just go to Matthew chapter number 17, verse 21. Ezra chose to afflict himself and his generation so that God may show him a way. Today, many people need to go on a way, but they don't want to fast so that God may show them a way. We are here on this fasting today so that God may show you a way in your life. Praise be to the living God. There are things that can appear to be difficult in your life. You need the Lord to show you a way. Unahitaji Bwana akuonyeshe njia. Maandiko inasema ya kwamba kuna mambo ambayo unaweza ona kuwa sawa machoni pako, lakini hizo njia zinakupeleka kuzimu. You need God to show you the way in your life. And how can he show you the way? Through your fasting and prayer. Praise be to the living God. Through our fasting and prayer. Hallelujah. In the book of Matthew chapter number 17 verse 21, what does the Bible says? Kama umefika pale please. Aha. Maandiko inasema nini?
Amen.
Aha.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini these kinds cannot come out of you unless you pray and fast. Bwana asifiwe sana. Unajua hawa ni wanafunzi walikuwa wanaambiwa. Wajamaa walikuwa wametoka wakaenda wakakemea mapepo, zingine zikatoka, zingine zikakataa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa tu ni wale wanafunzi wenye walikuwa wamekemea za kwanza, wakakuja wakaambia Yesu, wewe wewe wewe, kule nje mapepo zinatuogopa. Venye tulikuwa tunataja tu jina lako zilikuwa zinatoroka. Wakaenda second time. Amen. Walikuwa tuna ile stamina wakijua First time vile tulifanya last time ndio tutafanya this time. Bwana asifiwe sana. So wakaenda wakakemea, wakakemea, zikakataa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya, nayo wakakuja wakauliza Yesu, kwani kulienda aje? Praise be to the living God. Kama tuliona wale wengine wakikemea, wakikemea, wakikemea na zikakataa. What happened? Yesu akawaambia ya kwamba mambo mengine kama haya hayawezi toka ila kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza imba vizuri, unaweza tembea na Yesu, lakini wakati mambo namna hiyo yakikuja, hayawezi toka kwa maisha yako, yatakufinya tu unless ufunge na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna milango mingine hauwezi fungulisha kama Mkristo, hauwezi. Kuna level zingine hauwezi ingia ukiwa tu Mkristo wa kawaida. Praise be to the living God. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba mambo kama haya haiwezi yakafanyika pasipo kufunga na kuomba. Kanisa ambalo litafunga na kuomba linaweza fungulisha mambo ambalo kanisa ambalo halifungi likiomba. Praise be to the living God.
Amen.
Kuna watu, kuna vitu zinaonekananga kuwa mzito kwa maisha ya mtu. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba mambo kama hayo yenye unaonanga kuwa hayawezekani, haiwezi wezekana pasipo kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji Wakristo ambao mambo kama hayo yakikuja yanapata ya kwamba uko, you have gained the stamina. You have gained the stamina. You are stronger in the Lord. Katika maombi yako ya mfungo yakikuja yanapatana nayo na yanakuwa backfired. Praise be to the living God. Mambo kama hayo hayawezi yakatoka pasipo kufunga na kuomba. Unaweza kuwa unalia, mambo yamekuwa magumu, hali imekukataa, ndoa imeleta shida, watoto wanasumbua, familia imekukataa, mambo kama hayo haiwezi toka kwa maisha yako pasipo kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Huwa inanihuzunisha sana wakati naona ya kwamba kanisa ambalo Yesu alikufia, Yesu mwenyewe alipanda mlimani 40 days, Yesu akiwa yeye akapanda siku 40 mlimani akaomba, lakini kanisa lenye aliacha haliwezi funga hata angalau siku moja. Praise be to the living God. Tunapenda kukula, napenda kukula, watu wanapenda kukula, mtu ni akule tu, na chakula ikikosekana tunakuwa shida. Praise the Lord. Mambo kama hayo haiwezi akafanyika kwa maisha yako pasipo kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Now, ninataka nizungumzie kuhusiana na how to fast. Mbinu ya kufunga. Je, tuko katika mfungo? How can a person fast? Praise be to the living God. I will teach about how to fast. Amen. Now, we have learned, we know, or I speak for you to know, ya kwamba fasting is distancing yourself from the things of the world so that you may be closer with God. Praise be to the living God. Fasting is distancing yourself from the things of the world so that you may be closer to God. Praise be to the living God. Understand me better. And that is why we choose to fast at a specific place. Tunachaguanga mahali special ndio tunaenda kufast up. We distance ourselves from anything of this world so that we may be only closer to our God. Praise be to the living God. You have left food. You have left maybe your car. You have left maybe your family. You have left anything good, even your business or your job. Anything of this world, you have put it aside so that you may be closer with God. Praise be to the living God. Hallelujah. Now, how can we fast? Everybody, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba naenda kufunga, kufunga, hata hapa tumekuja kufunga. Sawa. Je, huwa tunafunga aje? Praise the Lord. Aya, number one. Number one, any fasting must be done in righteousness. Praise be to the living God. Any fasting must be done in righteousness. Bwana asifiwe sana. Kufunga kokote lazima kukuwe na righteous. How do we call it in Swahili? Haki, si ndio? Fasting must be done in righteousness. Anytime you appear to fast, you must be right before the Lord.
Praise be to the living God. Hallelujah. You can pick it. Jua ni hii unataka. Oh, here is your Bible. Fasting must be done in righteousness. Because kila mtu anaweza funga. Lakini ushaijiuliza funga kwako kuko na uhaki ndani. Bwana asifiwe sana. Unaweza funga ukafungua bila Mungu kukufanyia kitu. Praise be to the living God. Unaweza funga, unaweza omba bila haki. Praise the Lord. Now, let me speak according to the word in the book of Isaiah 58. Isaiah chapter number 58. Isaiah chapter number 58, verse 3 to 6. Because we need to know about fasting. Kabla ukuje uanze fasting, there are some steps that you need to make them in order in your life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasemaje?
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Hawa ni watu wanauliza kwamba huwa wanasema, na hilo swali haliko tu kwa Isaya peke yake. Hilo swali liko hata kwa kanisa la leo. Mtu anaweza kuambia nimefunga sana, nimeombea kitu sana, lakini Mungu ajibu. Maandiko inasema nini?
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Lakini Mungu haoni. Aha, kwa nini?
Fahamuni siku ya kufunga kwenu mtatafuta anasa zenu wenyewe
Mnajitafutia anasa zenu wenyewe.
na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Now, maandiko inasema kwamba kufunga kwenu, praise be to the living God, ya kwamba mnatafuta anasa zenu wenyewe na mnatendea watenda.
Amen.
You know, there is no way I will speak in a low voice because this is only about us. Amen. There is no way your fasting can please the Lord if you are making another family to cry. Blessed be to the living God.
Amen.
Kufunga kwako, maandiko inasema ya kwamba mnajitaabisha kama mnafunga tu, nafunga, lakini kuna watu unapatia mtu kazi anakataa kulipa na anasema naenda kufunga. Praise be to the living God.
Amen.
Unapata uko na watu wanafanya kwako lakini huwalipi na una fast. Praise be to the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kufunga kwako kwanza nafai kuwe na upenyo mbele za watu. Praise be to the living God.
Amen.
Watu wamekuona, yani umekuwa kizuizi mbele za watu. Watu wanakuona kama takataka tu, wanakuona huyu jamaa, huyu mama halipangi watu, huyu mama amekatalia, huyu mama, huyu mwanaume, huyu ndugu. Praise be to the living God. The Bible says that you oppress people and say you are going to fast. God will not. And that is why I said, fasting, number one, you must do it in a righteous way. God must look at your fasting and have nothing to hinder you. Praise be to the living God.
Amen.
From his presence. Hebu teremka.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana.
Tazama. Kuna watu wanafunganga washindane na wengine. Mtu anakuambia, unajua, nilikuwa na I met a certain man of God. Kaniambia kwamba unajua mimi ni mtu wa mfungo. Mimi nafunganga 40 days. 40 days after 3 months. So kuna mtu anaweza niambia, Bwana asifiwe sana. We don't fast to boast. Don't fast to boast. Fast to seek the Lord. Praise be to the living God. You can spend 30 days in fasting And your days in those fasting can turn to be the days of your starving, not fasting. Kwenda bila chakula inaweza kuwa fasting ama starving. Praise be to the living God.
Amen.
But don't fast to compete. Eti sasa kwa vile tumekuja hapa kufunga haya maombi, unaambia watu sasa mimi nakuwa nafunganga, mimi ninaendanga mlimani, mimi huwa nafunga, mwezi niambia kitu, mimi nafunganga, mimi nakuanga. Unajua kuna watu wa sampuli hiyo. Nakwambia unajua hata sasa nimetoka mlimani, nimetoka kwa maombi, hutaniambia kitu. Wewe ni nani? Wewe ni mshirika wa kawaida, wewe ni mchungaji wa kawaida tu, wewe jai, mimi niko na moto. No, don't fast to show people that you are fasting. Praise be to the living God.
Amen.
Usikubali watu wajue ya kwamba sasa vile don't boast, don't boast because you are fasting. Hallelujah.
Amen.
Let people do good things to people so that people will be happy. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jua kuishi na watu, sio kwa sababu umekuwa sasa leo unaongea na Mungu, umekaa, Mungu amekunenea, Mungu amekupea maono. Kuna watu wanapewa maono hapa, na watu vipawa zinarudishwa, lakini sasa ukitoka unasema unajua mimi nakuanga mtu wa kufunga, so hauwezi niambia kitu. No, be humble. Be humble. Praise be to the living God.
Amen.
Maandiko inasema nini hapo chini?
Na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Aha.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiza sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukabiliwa na Bwana, ya kukubaliwa na Bwana?
Yes.
6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
Sio ya namna hiyo.
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Praise be to the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, I was just emphasizing about fasting. You must be right. No matter how many days you fast. Ukifast 40, fast 120, pande mlima ushuke, na bado kuna watu wenye unadhulumu watu hapa hapa chini. Bado ni shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe uko kwako, kuna watu uko nao kwa nyumba, watoto wako ndio unawapatia chai yenye kuna sukari, wengine unawapatia wakunywe ikiwa hivyo, ikiwa nduvia. Alafu nawaambia baadaye unasema nenda fasting. Usipotreat wa jirani vizuri, matendo yako ndio sahihi majibu yako ya hapo fasting. Bwana asifiwe sana. Matendo yako ndio majibu yako. Na ndio maana kila wakati huambia watu, ukikuja kwa nyumba ya Mungu, ile kitu tumekosa na inafaa tukuwe nayo ni the repentance heart. Kuwa na repentance heart. Unaweza kosea anytime. Repent before the Lord. Praise be to the living God.
Amen.
Begin with the repentance. Don't just come anza kusema ninanyakua, ninavunja, ninabomoa. Unaweza vunja ubomoe, lakini your heart has not repented. Praise be to the living God.
Amen.
No one is so smart or better that he cannot repent before the Lord. Praise be to the living God. Even me, being an apostle, I usually repent before the Lord. Praise be to the living God.
Amen.
I am not so better. Sometimes I told you the other time when we were there, ya kwamba Monday naweza win, naweza piga, naweza tandika shetani. Tuesday nikutane na yeye nimpige. Wednesday anitandike knockout chini, niamke Thursday nipambane na yeye Friday na nimuwin tena Saturday. Praise be to the living God.
Amen.
That is a journey. Hallelujah. Always begin with repenting heart. Who are your sins before the Lord? There are only three people that knows better about what you have done. Watu watatu tu ndio wanakujua wewe vizuri kwa hii dunia. Wa kwanza ni Mungu, wa pili ni shetani, na watatu ni wewe mwenyewe.
Usione ya kwamba umekaa karibu na jirani yako, so hauwezi ongea na Mungu kwa sababu ya yale mambo ambayo usipoongea, hata wakati unaingianga kwa maombi, the accuser anaendanga na kuripoti, anasema unajua fulani nilimkuta akifanya hivi na unasema ni wako. Bwana asifiwe sana. Begin with repenting. Hallelujah. How do we fast? Number 2, we fast by prayers. We fast by prayers. Praise be to the living God. We fast. This, it is called prayers and fasting. Anybody that go, mtu yeyote mwenye anaweza shinda njaa bila maombi, sio mfungo. Mtu asikudanganya kwamba nilikuwa nafunga nikiwa kazi. There is nothing like prayers than working and fasting. Sijawahi kutana nayo kwa maandiko ya kwamba working and fasting. It is prayer and fasting. Na ndio maana mtu atakwambia nimefast 40 days. Lakini zile siku zenye masaa zenye ametumia kwa maombi within all those 40 days haziwezi fika hata 3 hours. Anakwambia nimekuwa kwa maombi, nimekuwa fasting, nimekuwa fasting. It is prayer and fasting. Hallelujah. If you don't pray, you are not fasting. You are starving. Hallelujah. So you fast by prayer. Praise be to the living God. I'm trying to move in a hurry because of my time. Bwana asifiwe sana. Now, fast with a genuine repentance. Fast with a genuine repentance. Hallelujah. Kuwa na moyo. Unajua kuna mtu hutubu. There are people that repent because the leader of the service amesema sasa kila mtu aende mbele za Mungu, ambie Mungu amsamehe dhambi zake. So kila mtu sasa anaanza kutubu, anza kutubu, anza kutubu. Hallelujah. Maandiko inasema in the book of Jonah ya kwamba Jonah chapter number 3 verse number 5 ya kwamba wakati walisikia ujumbe kuhusiana na mji wa Nineve, maandiko inasema ya kwamba ndani ya mioyo zao waliamua kutoka ndani ya mioyo na wakasema tunataka tufunge na tuombe. They repented from their hearts. Hallelujah. Kuna watu hata kusema sorry ni shida. Don't say sorry, don't say thank you. Hata umfanyie mambo mazuri, don't say sorry, don't say thank you. Afanye mabaya, hawezi sema sorry, hawezi sema thank you. Praise be to the living God. Those two words, they comes from the heart. The only two words that comes from the heart is sorry and thank you. Hallelujah. So, fast with a genuine repentance. Hallelujah.
Amen.
Now, I say today I will speak in a low voice so that I may teach. Now, I want to speak about benefits of fasting because we are going to enter in prayer. We are going to enter in prayer and benefits of fasting. Number one, fasting releases power. Fasting is what generates power in the person. Praise the Lord. Jesus said, this kind cannot be driven out unless by prayers and fasting. When the thing that drives these things or these demons out is fasting, is the power in fasting. Praise be to the living God. It is the power. Fasting gives you power. The body will be weak, but your spirit will be powerful. Praise be to the living God. And I know that people that are here, after this place, you will be more powerful. Praise be to the living God. After this prayers and fasting, you must generate power. Hallelujah. I'm trying to move in a hurry because of time. Hallelujah. Now, fasting also generates favor. When you want favor, kitaka kibali mbele za Mungu, engage in fasting. And this one, you know, let me go back to the scriptures. You may say now, Apostle, umeanza kuongea sana bila leo nimetumia maandiko mengi.
Because evangelist ndiye anatumianga sana hiyo section maandiko, yeye ndiye anatupatianga mingi, lakini sasa leo pia hiyo neema, sometimes we adopt each other. Amen. In the book of Esther, Esther chapter number 6. Begin from chapter number 4. Chapter number 4. Are you there? 4 verse. Read verse number, the second last verse of that chapter. Read it.
Amen. Uende ukawakusanye Wayahudi wote
Huyu ni Esther sasa nawaambia.
waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Huyu ni Esther. The king, kulikuwa na feast na kukasemekana kwamba hakuna mtu mwenye angeruhusiwa kuingia kwa mfalme, na kukawa na adui mwenye alikuwa amepanga kwa hiyo season ya mfalme kukuwa peke yake angamize. Haleluya.
Amen.
Hawa Wayahudi kina Esther, Mordekai, hiyo timu yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Esther aligundua, akatoka akaambia Mordekai, fanya hivi, enda usanye hawa watu wa kwetu, waambie wakusanyane, wachukue siku 3 kufunga na kuomba. Ndiyo ni kinyume kwenda kwa mfalme season hii, lakini ninataka niende na siwezi enda, siwezi kubalika na mfalme bila kufunga. Na ndiyo maana kufunga huwa kuna kupatia kibali. Praise be to the living God. Esther akawaambia, enendeni mukasanyane, mfunge kwa ajili yangu siku 3, na mimi na wajakazi wangu nitafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba na Esther akaingia, akaomba na akafunga. Ukisoma verse chapter number 5, maandiko inasema ya kwamba, sijui kama umefika pale verse chapter number 5 anzia verse 1 na 2.
Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme.
Maandiko inasema ya kwamba siku ya 3 Esther akajivika mavazi yake ya kifalme. Kuna watu wanajivikanga mavazi yao ya kifalme bila maombi ya kufunga na kuomba. Ndio maana unaweza vaa vizuri, uende utafute kazi, umekaa smart, masomo uko nayo, lakini kuna kibali chenye umekosa, chenye ungepata kwa mfungo. Praise be to the living God.
Amen.
Kuna mavazi ya kifalme ambayo watu hujivika. Vile tumekuja hapa leo, tumejivika mavazi mazuri, tunapendeza, lakini bila kibali ndani yetu. Hujaiona mtu anashona suti mzuri, anashona nguo mzuri, lakini inaonekana ni kama ni ya mtumba, mpaka unaulizwa hii uliokota wapi na ulishonesha. Praise be to the living God. Ni kwa sababu kibali kimetoka. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba baada ya siku 3 za maombi ya kufunga na kuomba, Esther akajivalisha mavazi ya kifalme. Unaweza vaa mavazi ya kifalme bila kibali ndani yako, hawezi kubalika na mtu yeyote. Praise be to the living God.
Amen.
Esther akavaa mavazi ya kifalme, akafanya nini?
Akasimama katika ua wa nyumba, ua wa